Naelezea wananchi wa kawaida ambao hawana uwezo wa kupata hii bill na hata wakiipata hawezi elewa. Hii Vincent, hata wewe sioni ukielewa hii, kwa sababu the language ambayo imetumika hapa ni ile inaitwa parliamentary language, law making language. Na hii finance bill this year ni kama imechukua mwelekeo mwingine. Haileti proposals direct, yani haiongezi tax ama ushuru direct, ati vile tulikuwa tumezoea ati tumeongeza ushuru kwa mafuta, kwa unga, kwa sukari.
Mafuta, unga, pombe, nini.
Hapana, wameficha. So we are amending other laws, yani tunapindua sheria zingine ili tuweke ushuru through this bill.
Hapo ndo tunataka sasa utufafanulie vizuri, maanake unatumia lugha yako unasema wameficha, lakini serikali inasema ushuru angalau umeondolewa kwa Mkenya wa kawaida.
Hapana, hapana.
Ushuru haujaondolewa.
In fact, hii bill vile iko ikipita, hii bill imetarget hustler mwenyewe, hustler. The other bills zenye mimi nilipinga 2023 na 2024 zilikuwa zinalenga wanabiashara, zikalenga watu ambao wako na 6 digit salaries, wale wanapata pesa ya 100,000 kwenda juu. Lakini hii imelenga hustler, mama boga wa kawaida, yule mama ambaye anaenda anapiga foleni kwa hospitali ya public, yule mama anapeleka mtoto antenatal ama postnatal ya public, yule mtu ambaye anaenda anatibiwa hospitali ya serikali na anapewa dawa kwa pharmacy ya serikali, huyo ndio amelengwa na hii. Hii. Are we together?
Kabisa.
Hii inalenga wale mahustler wanafanya kazi inaitwa informal sector. Informal sector ni wale watu wanatengeneza nini?
Jua kali.
Viti, carpenters, wale wanatengeneza coffins, wale wanatengeneza nguo kule Nyayo Market. Yani informal sector, yani uko na biashara unafanya na umejiajiri ama umeajiri watu wawili watatu. Hawa ndio wamelengwa na hii. So this is the real hustler bill. Mnanielewa?
Tutakuelewa, tutakusikiza.
Kabisa. So this bill imejificha sana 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 kuongeza, for example, bei ya dawa. Hakuna pahali unaweza pata hapa imesemekana ya kwamba tumeongeza bei ya dawa, lakini wataongeza bei ya dawa ya mwananchi wa kawaida.
Kivipi?
Ile dawa utaenda kupata kwa hospitali ama kununua kwa chemist, hiyo dawa itaongezwa bei. Kivipi?
Na
Hawajasema hapa, lakini wameficha. Lakini mimi nimesoma.
tufichulie.
Kwanza kabisa nataka kusema kwa wale ambao hanijui vizuri, hawanitambui vizuri, mimi ni mama ambaye ameoleka, ambaye wako na watoto, na ni mimi ni mama ambaye alisoma kwa shida sana. Mimi ni mama ambaye kabla sijafika pahali nimefika, nimehasu sana. Vincent ananielewa vizuri, tumefanya na Vincent kazi. Na before tupatane na Vincent nikiwa bosi yake, sababu nilikuwa bosi yake, ama sivyo?
Kabisa, umeshasema.
Nilikuwa nimetoka mbali. Kwetu huwa tunasema nimetoka mbali kama mchanga ya kuchimba choo. Unajua ukichimba choo ile mchanga unatoa huko chini, unatoa.
Chini kabisa, naam.
Nimetoka huko. Kwa hivyo mkiniona mimi nikichambua finance bills na nikipinga, it is because mimi nishavalia hicho kiatu.
Naam.
Hii finance bill inasema hivi, tuta amend bills, acts, yani sheria. Tuta amend ni kusema tutarekebisha ama
Rekebisha.
Tabadili.
tutaongeza kipengeli hiki kwa ile sheria ambayo ina determine bei ya dawa. Unanielewa? Kwa hivyo tunaenda tunaguza hizi Income Tax Act, tunaiguza. Hiyo inalenga wale watu ambao wako na pesa kidogo ya mshahara, income tax. Kama wewe uko na kamshahara ya kutoka ya below 66,000 umelengwa na hii bill. Ndio nimesema hii ni ya mahustler. 66,000 shillings and below, nyinyi ndio mtagongwa na income tax amendments ambazo zimekuwa proposed kwa hii bill. Mnanielewa? Sasa nyinyi ambao mko huku Royal Media, nyinyi tuliwagoga 2024 na 2023. Sasa tunaenda kwa wale wako duni. Hii bill inasema we are also going to amend value added tax cap 476. Sasa hapa ndipo niko.
Value added.
Value added tax ni kusema nini? Ni kusema kuna vitu ambazo tulikuwa tumeruhusiwa ziletwe hapa nchini kutoka China, kutoka Europe. For example, dawa nyingi ambazo tunazotumia hapa za kansa, dawa za malaria, zote tunaleta kutoka nje ya nchi. Ni ukweli ama si ukweli? Most of them. Hizo dawa hazikuwa na value added. Kwa sababu value inawekewa wapi? Huko inatengenezewa kama India. So here hatukuwa tunaweka any value addition. Lakini kile kipengele kilikuwa kimewekwa cha kutoa value added kwa dawa ndio tunarudisha. Kwa hivyo dawa zote zikiwekwa value addition tax ya 16%, si zitaenda juu? Kwa hivyo if this bill passes the way it is, cost of medication and access to health in Kenya itaenda juu. Na 16% is not a joke. I wish we were talking about 2% ama 1%. Hapa tunaongea maneno ya 16%.
Percent.
Naam.
So wale watu wako duni kabisa, wale ambao hawana medical cards kama ile mimi nimelipiwa na bunge, hao ndio wataumia na hii bill. Ndio maana nikasema hii bill inafinyilia yule mtu ako chini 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 kabisa. Na ndio maana jana uliona IMF, wale watu wanatu advise maneno ya kukopa pesa na kueneza uchumi wetu, waliambia Ruto president, tafadhali pindua hii finance bill, uache kufinya wale wako chini. Aliambiwa jana, kama mliona na mkasoma magazeti, hata leo someni magazeti. Ameambiwa wachana na wale watu wako chini, wale hawana pesa nyingi, wale wako na mshahara duni, wachana na wao. Ameambiwa wacha, kwa sababu akifanya hivyo ashamaliza wale wako juu, ashamaliza manufacturers, ashamaliza watu wa biashara. Mliona jana usiku, mimi niliona kwa news ya Citizen TV ambayo mimi natamani kuwatch, FKE, Federation of Kenya Employers, walijitokeza wakasema tushafunga factories kwa sababu ya ushuru ambao tuliwekewa ya import promotion and export duty, inaitwa export and import promotion levy. Wakawekewa ingine inaitwa IDF, IDL. Yani levies nyingi ziliwekwa 23 and 24 finance bill ile mimi nilipinga, zikafanya manufacturers wengi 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 sana wafunge biashara. Na unikumbushe nikusomee wale mimi najua na niko na ushahidi ya kwamba walifunga na wakaenda, wengine wakaenda Dar es Salaam, wengine wakaenda Egypt. Watu wamefunga mabiashara. Kwa hivyo bado hii proposal inasema we are also going to touch on Excise Duty Act Cap 472. Excise duty ni kusema nini? Kuna bidhaa ambazo tulikuwa tunaleta hapa nchini hazikuwa na ushuru wa excise duty, lakini hizo bidhaa ama services tumeongeza hapa, ndipo tumeshika wale Gen Z wetu. Wale Gen Z wetu kama huyu ambaye ananimulika saa hii live on Facebook ama live on TikTok, huyu income tax yake yeye ameongezwa. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Excise duty ya kustream hii ya kustream hii streaming ameongezwa excise duty na haikuwa last year. Hii digital asset anatumia si ni hii phone? Hii phone excise duty imewekwa. Kwa hivyo hii bill ikipita, hawa Gen Z walikuwa wamekasirika kwa sababu ya ile finance bill, ndio watakuwa wamelengwa na hii sana. Kwa sababu most of them who are not employed and they are learned, si wameingia kwa content creation.
Yes.
It's true.
Acha wacha niwafafanulie vizuri. Sababu mimi ni msomi, mimi nasoma. Mnajua watu wanafikirianga kuchaguliwa.
Ndio kuwa mbunge, sio tunasema kwamba tuliwachagua mtutetee, mtuangalie, mtuambie. Wabunge wachambue, maanake wakati inapita wengine hata hawajasoma, baadhi ya wabunge huwa hawajasoma mswada tu mzee.
Unajua shida ile tuko nayo ni nyinyi wananchi mmetufikisha hapo, na mtaki niwaambiange hivyo. Nikiwaambia hivyo mnani harass social media. The problem in Kenya, it is Kenyans making. Ni mzungu mgani alitoka ng'ambo akakuja akakwambia uchague mbunge wa kwenyu?
Hamna.
Kama wewe ulichagua mbunge ambaye haongeangi bunge, ni mzungu alikwambia uchague? Si ni wewe tu ulimchagua?
Nilichagua mtu
Unachagua mtu ambaye alikuwa ni one man guitar kwa soko, ama alikuwa anauza kahawa kwa soko, ama alikuwa salonist, ama alikuwa, na sisemi hao watu wote nasema ni wabaya, lakini kila kazi iko na wenyewe. Huwezi kuwa wewe unauza kahawa kwa soko ile ya kofi baridi, kofi baridi, kofi moto, kofi moto kwa soko, alafu umchague aende bunge achambue hii, atoe ujuzi wapi? Every job has its owners.
Interviews na mkakuwa evaluated, isn't it?
Yes.
Hata bunge lazima tukubaliane, hata kama yule mama anakata keki, cake matron is very popular in your county, that does not qualify that cake matron to become a member of parliament. Na nyinyi wananchi mnaonisikiliza, munipende munichukie, hiyo ni ukweli. You have failed us. You have failed this country by electing people who cannot boldly stand, who are not principled, who don't even understand some of these things. Kama sasa jana bunge, angalia bunge tukifunga jana. Mimi nilifunga bunge na huwa mimi nina tabia ya kufunga bunge. Mimi na Millie Odhiambo na yule mbunge wa Funyula. Sisi tunajulikana, sisi ndio tunafunganga bunge. Tukifunga bunge tunafunga tukiwa watu watano. When we are discussing very serious bills and proposals, kama jana tulikuwa tuna discuss report ya PIC ambayo ilikuwa ime evaluate performance of TVET in this country. The one that is going to help Moi University iamke. Ile itahakikisha ya kwamba wale watoto ambao wamefukuzwa TVETs wamerudishwa kwa sababu ya maneno ya funding na fees. But there was no more members. Tulifunga bunge kwa sababu ya lack of quorum. Lack of quorum. Tungeenda bunge mpaka saa 3 ya usiku tukiangalia na kuangazia masilahi ya wananchi. Nyinyi wananchi ndio mnatuangusha. Kampeni ikifika ni 300, 500, mnanunuliwa, mnapatia mtu ambaye hajasoma kiti ya ubunge. Hata daktari hawezi kubali mtu ambaye hajasoma aingie kumsaidia hata kudunga sindano. Ni ukweli. If you cannot trust somebody who is not literate with your life, maneno ya dawa na matibabu, kwa nini unamtrust na maneno ya economy yako through finance bills? I'm sorry, nimewapatia msomo kidogo.
Ni sawa mama.
It's okay. Tumekuelewa.
Turudi hapa sasa kwa finance bill.
Turudi hapo. Aha.
Hawa watu wanaitwa content creators kama huyu Gen Z ambaye ako hapa.
Creators.
Income tax nimesema tuna amend ndio tuongeze 5% withholding tax on creative works. We also target anybody who is creating and sharing material on internet. Kile chochote tutakuwa tunashare kwa internet kimeongezwa ushuru. Wale ambao wanafanya entertainment on internet wameongezewa ushuru kwa hii proposal. I'm interpreting what I've just said.
Okay.
Wale wanafanya kazi ya website na kutafuta subscribers kwa website, kwa YouTube na hao wengine watalipa more taxes. Brand ambassadors, nyinyi ambao mnachukuliwa na makampuni mnaambiwa wewe ndio brand ambassador, jipangeni kama wewe na wewe nywele yako na hii nywele yako, jipange.
Kwani unanifuatilia? Asante. Tumefikio.
Mumefikio. Affiliate marketing on commissions. Wale watu wanafanya affiliate marketing, kama uko na brand kwa America na wewe umepewa affiliate marketing in Africa ama in Kenya, jipange. Subscriptions on entertainment channels nimesema. Use of logo and brands and names online. Crowdfunding using content. Wale watu wanafanya, for example, brand ambassador, naonaga mkienda mnaona boma mbaya, mnataka kutengeneza hiyo boma, mnasema tumeni pesa kwa hii, sasa mumefikiwa. Tuko pamoja?
Aha.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Kabisa.
So when I say that this bill is targeting the young people, the hustlers, the people who earn very little, I am right. Listen. Pesa ya excise duty, telephone and internet. Telephone and internet imefikiwa. Let me tell you something. Unaona hii software mnatengeneza hapa? Mnatumia hapa hii ya kutangaza? Si mko na software? Hii software si ya Kenya, si ndio? Si mmenunua ng'ambo? Wale wako ng'ambo hawakuwa wanatoshwa ushuru juu ya hii usage ya hii software hapa Kenya, kwa sababu pahali imetengenezewa wameilipia. Lakini hii finance bill imesema any software, whether you are the owner or not, you will pay tax here. And let me tell you, Kenyans will pay through the nose. Let me ask you a question, Nataya Vincent. How many people have loyalties, owners of softwares tunatumia hapa Kenya? Banki zinatumia software ni ya Kenya? SACCOS zinatumia software ni ya Kenya? Watangazaji kama nyinyi mnatumia software ni ya huku?
Huko.
Ni wapi hatutumii hata health systems, hospitali?
Zina upgrade. Kila mtu ana upgrade, anaingia kwa softwares ya.
Si kila mtu ana upgrade. Si tuna upgrade mpaka SHA? Si hiyo ni software? Si tuna upgrade mpaka hii NEMIS? Si ni software?
Hata shule nyingi.
Yeah.
Hata shule.
So who makes software in Kenya? So it means anybody who is using a software, be ready. Wale wametengeneza apps, Kenyan apps, be ready. Kwa sababu that is what this is saying. It's not me saying, it is this bill. And it is here. Recommendation of excise duty. Sasa nikisema hii finance bill ni kali kuliko hata hii ya 2024, mtasema mimi ni mtu wa siasa mbaya. Nimenyamaza? Nimestuka? Haya, twende kwa wakulima. Twende kwa wakulima.
Wakulima na elimu
Kitambo zile material tulikuwa tunaleta hapa nchini za kutengeneza animal feeds. Kama kwetu Githunguri, unajua sisi ni wakulima wa maziwa. Tuna wakulima wa ng'ombe, wakulima wa nguruwe, wakulima wa kuku. Zile raw material tunatengeneza sunflower cake, cotton seed cake, hizo vitu tuna zote hakuna tunatengeneza hapa Kenya, tunatoa nchi zingine. Hizo hatukuwa tunalipia excise duty ikikuja hapa. Sasa tulikuwa tunalipia excise duty, sorry, ikikuja hapa, na tunalipia export and import promotion levy, na ingine inaitwa IDF, IDL ama IDF. Hiyo imetolewa yote. Nilisikia watu wakisema kule bunge jana, Wamuchomba usilete siasa mwaka huu na finance bill, sababu sasa tumetoa ile ushuru ya kuleta raw materials za animal feeds. Lakini wameficha, wameweka added value added tax ya 16% on the same.
On the same.
So you're making no sense. Utoe excise duty uniwekee nini? VAT. Excise duty umetoa ya 5%, VAT umeniwekea 16%.
16%
Ni kutoa ama ni kurudisha?
na kuongeza kidogo.
So watu wanadanganya wakulima, sasa chakula ya ng'ombe itaenda chini. Wapi? In fact itaenda juu. Because I'm buying raw materials from Tanzania and I am making feeds here. So I'm adding value wapi? Hapa. Kwa hivyo nitalipa 16% VAT. Na mnajua mayai nyingi ambayo tunakula siku hizi tunatoa Tanzania, sio yetu. Sijui kama mnaelewa. Kenya we don't produce sufficient eggs for our domestic consumption. So deficit tunatoa Tanzania. So hiyo mayai ya kutoka Tanzania tumetoa duty ikuje hapa. Unajua mayai haiwekwe value addition, kwa hivyo inakuja na bei poa. Lakini animal feeds za kulima kuku tumeongeza VAT. What is the government of Kenya doing? Government of Kenya is discouraging. Kwa Kiswahili tunasema nini?
Na
Inawakosesha.
Inawaadhibu wakulima wa kuku na mayai wa Kenya, ina promote mayai ya Tanzania na Uganda. Kwa hivyo tuta abandon kulima mayai Kenya kwa sababu mayai ya Uganda na Tanzania itakuwa bei rahisi.
rahisi.
Kwa hiyo Wakenya hawatakuwa na uwezo wa kufuga kuku na kupata mayai ya kutosha, kwa sababu gharama ya kufuga kuku kama wewe ni Kenya iko, hiyo gharama iko juu.
Kwa sababu ukinunua itaenda juu. Exactly. The same thing we have done with kitunguu. Tunasema kitunguu haitalipishwa excise duty ya kuja Kenya. Ni akina nani wanalima kitunguu tele Kenya, East Africa?
Tanzania.
Ni Tanzania. Wale wakulima wa Rumuruti wanalima kitunguu, kama bei ya kukuza kitunguu itakuwa juu kuliko hiyo kitunguu ya Tanzania, watahama wote, wataachana na hiyo kitunguu. So we are killing our own local sectors in the name of excise duty. Come on guys. Come on guys. So hii finance bill ikipita hivi, hakuna pahali tunaenda.
Zuia hapo mheshimiwa, dakika 12 kabla ya saa 2 tunaye mheshimiwa GATHONI WAMUCHOMBA.
Mjukuu wa Githunguri ama Madhe.
Yupo hapa.